Oi, pole sana, pole sana mama dadi. Dadi, pole sana, poleni sana, poleni sana. Oi, nakumbuka baba dadi. Mimi tulikuwa tunauza shamba pale. Oi, baba dadi ameenda. Oi, hata nakuwa baliana na pesa yangu. Oi, hata nakuwa oh, baba dadi ameenda. Lakini poleni sana, poleni sana, poleni sana baba dadi, mama dadi. Oh, dadi, usijali, Mungu atakukumbuka, atakuwa akija kuangalia. Oh, poleni sana, poleni sana. Oh! Oh! Poleni, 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 poleni sana mama dadi. Baba alikupenda sana, alipenda usome mpaka uende ng'ambo, lakini usijali mama dadi. Baba dadi alikuwa anakutarajia, anakupangia mpango mzuri, lakini Bwana aliweza kumchukua. Poleni sana. Poleni sana.
Nami naitwa mamake. Baba Dadi na mama Dadi walinisimamia harusi. Kwa hivyo ni kama wazazi wangu.
No.
Hata juzi walikuwa kwetu.
Wana kijiji, mi kuna kitu moja imeniguza sana. Wakati tumeingia hapa, tumekuta mama dadi wakiwa wametulia vizuri, walikuwa wanaongea na kijana yake. Hata walikuwa na matumaini, kwa maana jinsi walikuwa wanaongea hapa, walikuwa wanapanga hata jinsi watakavyoweza kuendelea. Lakini wakati tumeingia, tumewafanya wakuwe na huzuni zaidi. Kama wanakijiji. Tunafaa tuje mahala hapa ili tuwatie nguvu, kwa maana hili ni jambo mzito ambayo imetendeka katika maisha yao, kama jinsi inaweza fanyika kwa mtu mwingine yeyote. Sidhani ya kwamba kuna mtu ambaye angetamani mtu akuje kwako saa zile uko na huzuni, ndiye anakuongezea huzuni zaidi.
Wewe hujui.
Tunafaa wakati tumeingia mahali kama hapa, tuwatie nguvu ili ya kwamba hata tunapotoka hapa at least wakuwe na matumaini ya kuendelea. Ya kwamba ati saa zile uko na huzuni, ndio mwingine anakuja kukuambia ati sijui huyo mwenye ameenda ako na deni yake. Sio kuweka mtu mwingine huzuni zaidi. Kama saa hizi, kama singekuwa hapa, mkuje tu mulie hivyo alafu mtoke, mtamuacha aje kwa hii nyumba? Si ndio mtamuacha akilia zaidi? Angalau tuingie tu na neno ambalo tunamtia nguvu, ndio hata tunapotoka tumwache akiwa na matumaini.
Haya umesema ni vizuri, lakini mambo haya ambayo tunayoifanya siku ya leo tulikuta yakifanywa na mababu zetu na mababu zetu. Sasa tutaweza iwacha namna gani? Lazima tulie na yeye kama venye wale walienda mbele zetu walikuwa nafanya.
Hiyo ni jambo mzuri mzee, lakini sisi tumetoka katika hitikadi na tamaduni. Wacha tunapokuja mahali hapa tusifanye hitikadi ambazo wazee ambao walienda walianzisha. Tunapoingia hapa tunafaa kuwanenea. Tunene uhai katika maisha yao. Tunene kitu ambao kitaleta tumaini katika maisha yao, lakini sio kukuja kuwafanya walie zaidi na kukuja ya kwamba kuwaonyesha ya kwamba mambo imeisha. Ati ndio tunakuja tumeanza kudaisha hata madeni, ndio sisi tumekuja tunataka hata ng'ombe na vitu zenye wako nazo ziuzwe. Tunafaa kukuja tuwatie moyo, watakuwa na nguvu mpya ya kuendelea, na kuna Mungu aliye mbinguni ambaye atazidi kuwasaidia na kuendelea katika hii safari. Kumbuka sisi ni chumvi ya dunia, na Tunapokuja kwa hii nyumba, wacha tutie chumvi katika maisha yao ili maisha yao ikuwe na ladha. Kama saa hii maisha yao haina ladha. Wanapoangalia, mama dadi anapoangalia baba dadi hayuko, dadi anapoangalia babake hayuko. Wacha tutie chumvi ndani yake. Ndio ya kwamba aone maisha iko na ladha. Wacheni sisi kama wanakijiji tutie ladha katika maisha yao. Isikuwe ya kwamba tunaondoa ladha kabisa, lakini tuwatie moyo wazidi kuendelea katika maisha.